Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea habari ya yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kupata notification, kuwa utatumiwa notification ya kwamba kuna habari mpya ambayo imeingia. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu tukujuze yale ambayo tumekuandalia mchana wa leo. Leo hii ni tarehe 19 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuthibitishwa huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Nord Kivu na Sud Kivu. Kinachosababisha usalama huo mdogo ni vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha ambayo yanapigana na jeshi la taifa. Habari zetu tutazianzia huku, tukianzia huku Nord Kivu. Kwanza tu wazalendo wameweza kupigana na kundi la M23 mnamo jana maeneo ya huko Masisi, maeneo yanayojulikana kama Kishishi. Wazalendo wameweza kudhibiti tena mji wa Kishishi katika teritwari ya Rutshuru, province ya Nord Kivu, sio Masisi. Tafadhali ni huko Rutshuru. Rutshuru na Masisi ni teritwari mbili ambazo ziko karibu. Habari zinasema ya kwamba wazalendo wameweza kudhibiti tena mji huu wa Kishishi unayopatikana katika teritwari ya Rutshuru, province ya Nord Kivu. Ni baada ya vita vikali vilivyochukua siku 4 wakipigana mfululizo. Ni baada ya kuwa ilikuwa imetangazwa ya kwamba kundi hili la M23 lilikuwa limeweza kuteka kwa mara ya pili mji huu wa Kishishi, lakini jeshi la wazalendo wamekuja na nguvu nyingi na kuweza kuwatimua na kudhibiti mji huu wa Kishishi. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 ndipo AFC M23 Twirwaneho wameanza mapambano maeneo ya Kabizo na Katsiru. Kwa sasa Kishishi na Bambo kunatangazwa usalama baada ya kutangaza kuwa imeweza kurudia mikononi mwa jeshi la wazalendo ambao wanapigana upande wa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi pamoja na kundi la FDLR. Tukitoka huku Nord Kivu hacha moja kwa moja bila kuponda muda tuelekee huko Sud Kivu. Sud Kivu, habari zetu tutazianzia katika teritwari ya Fizi, province ya Sud Kivu, maeneo ya Rugezi. Habari kutoka huko Fizi, Haut Plateau, Minembwe, mapambano yameibuka leo asubuhi na mapema. Mapambano haya ni mapambano ambayo yanaendelea kati ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi pamoja na FDLR. Wanapigana na kundi la Twirwaneho linaloungwa mkono na jeshi la M23 huko kwenye milima ya Fizi, huko Rugezi, tarafa la Fizi Rugezi, katika province ya Sud Kivu.
Kama ilivyo, hii ni muda wa mwezi unayopita wakipigana huko Rugezi baada ya jeshi la Twirwaneho kupiga jeshi la taifa FARDC ambao walikuwa Minembwe, wameweza kuwapiga na kuwafukuza na kudhibiti mji wa Minembwe ama maeneo ya Minembwe. Maeneo ambayo walioyadhibiti ni maeneo ya Minembwe na Mikenge. Baadaye wameweza kupata msaada wa jeshi la M23 lililoletwa na kamanda mkubwa wa Twirwaneho kutoka huko Kamanyola, Bwana General de Brigade Sematama Charles, alipokuja na hawa majeshi ambao ni msaada kutoka kundi la M23 wakiwa pamoja na jeshi la Twirwaneho, ndio wameweza kusonga mbele kuelekea maeneo ya Rugezi. Rugezi ilikuwa ni ngome ya Biloze Bishambuke inayoongozwa na Bwana Jenerali Ngoma Nzito. Na kwa sasa habari zinasema ya kwamba leo pia mapambano makali yameweza kuibuka kati ya makundi hayo huko Rugezi. Kama vile ilivyotangazwa, jeshi la taifa, jeshi la Burundi, FARDC, FDLR ndio wameweza kuwavamia kundi hili la Twirwaneho M23. Na haya mashambulizi ya wazalendo Burundi FDLR yanaendelea baada ya habari ambazo zinasema ya kwamba Lieutenant General Pacifique Masunzu yuko Bujumbura, ambapo amemaliza wiki mbili akipanga operesheni. Na tangu itangazo ya kwamba huyu jenerali ameweza kuwasili hapa Bujumbura na kuendelea kupanga mapambano ama operesheni, imesemekana ya kwamba ndiyo siku ndege zilizoanza kupanda huko kwenye milima ya Haut Plateau kushambulia. Mashambulizi haya yameanza huko Haut Plateau, Mikenke, Kahololo, Kagelegere, wakitumia ndege za aina ya drone na kwa sasa mpango wa kupiga M23 Twirwaneho unaendelea kupangwa kwa hali ya juu, ambapo kuna mpango wa kukamata Minembwe, Kamanyola, Kaziba na Bukavu. Hayo yote kamanda mkubwa ambaye ni wa 3e zone de defense Lieutenant General Pacifique Masunzu yuko pale Burundi. Hapa kwa Burundi ni baada ya siku hizi mbili alikuwa amepiga hatua huko Walikale, ndiyo aweze kupanga pia vile mapambano ya Walikale yataendelea. Kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi na kama hujajiandikisha kwenye channel hii uweze kujisajili kwenye channel hii. Kujisajili njia ni ile ile moja, haina njia mbadala, hakuna shida, hakuna malipo. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone. Na hapa ndipo nitatamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia kwa sasa hivi, lakini habari zinasema ya kwamba vita inapangwa, Kamanyola inapangiwa, Nyangezi inapangiwa, Minembwe inapangiwa, Kahololo, Rurambo inapangiwa. Muda kwa muda unaweza kusikiza mambo yamebadilika. Jeshi la taifa, wazalendo, jeshi la Burundi wameamua, wamesema hawana maamuzi mengine isipokupiga Twirwaneho na M23. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.